Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Daladala zinazofanya safari zake kati ya Tandika na Mwenge jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zimegoma kwa muda kufanya safari hizo kwa madai kwamba barabara waliopangiwa kutoka Mwenge na kupitia Mwananyamala na Makumbusho ni mbovu na hivyo kusababisha magari hayo kuharibika mara kwa mara. Akizungumza na Kurasa, mmoja wa madereva wa daladala zinazofanya safari hizo, Bwana Peter Evaristo Kitenga, amesema kwa sasa watalazimika safari zao kuishia katika kituo cha mabasi cha Makumbusho mpaka hapo suala hilo litakaposhughulikiwa tena. Amesema wameshatoa malalamiko yao kwa uongozi wa juu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhusu kufanyiwa ukarabati wa barabara hiyo, lakini mpaka sasa hakuna jitihada zozote zinazofanyika, huku viongozi wa serikali wakipita na kuona jinsi barabara hiyo ilivyoharibika.
Hii ya huku ndani. Hii njia tangu tumepita inafikia kama miezi 6 sasa. Haina matengenezo aina yote. Ya matengenezo ni kuanzia kama mita 800 kutoka hapo kwenye barabara lami inayotenganisha Mwananyamala mpaka hapa. Ni matengenezo kidogo tu yaliyofanyika ya kuweka kifusi tu na kushindiliwa kidogo. Huku mbele hakukuwa na matengenezo ya aina yoyote yale, wala kupigwa greda wala nini. Matumizi ya hii njia imekuwa mbovu sana. Kwa wiki tunaenda gereji siku 4 huko gereji, siku 3 ndio huko barabarani. Kila siku natengeneza gari. Mpaka imefikia mabosi kusema kwamba kama njia ndio hiyo na mmeshindwa kucomplain kwamba hiyo njia isitumike na sisi mkataba wetu, basi gari zetu mpaki, tunakosa kazi. Tutafanya kazi wapi? Tutafanya kazi kwenye jeshi la polisi au tutafanya kazi kwenye Sumatra au tutafanya kazi halmashauri ya jiji? Wanaweza kutuajiri.
Wakati sakata hilo likiendelea, askari wa usalama barabarani walikuwa wakiendelea kuandikia faini kwa daladala zilizogoma kuingia kituo cha mabasi cha Makumbusho, huku madereva hao na abiria wakipiga kelele za kupinga swala hilo.
Mimi bwana nimetokea Kinondoni, nimetokea Kariakoo, nimepitia Kinondoni. Na utaratibu lazima mimi nipite hii moja kwa moja mpaka Mwenge. Ila sasa kumbe askari wamekaa hapa wanasubiri gari lazima ziingie. Ukitokea Mwenge watakiwa uingie hapo kati Makumbusho. Na pale hakuna kibao cha kuingia kuonyesha unaingia Makumbusho afu utoke uje huku.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya mifupa na mishipa Muhimbili MOI jijini Dar es Salaam imesema idadi ya wagonjwa wanaopokelewa kutokana na ajali za barabarani zinazotokana na pikipiki maarufu kama bodaboda pamoja na bajaji zinazidi kukua kwa kasi, ambapo kwa siku wanawapokea wagonjwa 5 hadi 20. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa uhusiano wa MOI Bwana Almasi Juma wakati akielezea ujenzi wa jengo jipya la taasisi hiyo ambalo limegharimu takriban shilingi bilioni 30. Amesema ujenzi wa jengo hilo la kisasa litasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa wanaopokelewa katika taasisi hiyo kutokana na sasa kuwa na msongamano mkubwa wa wagonjwa unaopelekea wagonjwa wengine kukosa sehemu za kulala.
Tuna idadi kubwa ya wagonjwa. Sisi wote tunafahamu idadi ya majeruhi imeongezeka, especially baada ya kuruhusu matumizi ya bodaboda na bajaji kama vyombo vya kusafirisha abiria. Kwa hiyo idadi ya majeruhi imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Wodi ambayo inatakiwa kuwa na wagonjwa 35 wanafika mpaka wagonjwa 70 80, mara mbili au mara tatu ya idadi kamili ambayo tunatakiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania linawashikilia vijana 155 wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa genge la uhalifu linalojiita Panya Road, ambao hapo awali walikuwa wanajiita mbwa mwitu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, ametaka kuwepo kwa udhibiti wa utoaji vibali vya ngoma za usiku maarufu kama vigodoro na kangamoko ambazo amedai kuwa zimekuwa zikichochea uwepo wa genge hilo. Kwa mujibu wa Kamishna Kova, idadi kubwa ya wahalifu hao wamekamatwa katika maeneo linakopita bonde la mto Msimbazi, ambako wamekuwa wakipita kujihusisha na matukio mengine ikiwemo utumiaji wa dawa za kulevya, unywaji pombe haramu, ubakaji na hata matukio ya ulipizaji kisasi.
Sasa hivi huo msako bado unaendelea nyumba kwa nyumba, msako unaendelea mitaa mbalimbali na maeneo yale ambayo kama nilivyoyataja hapa ambayo yameathirika. Kwa hiyo vile vile tunataka tukubaliane kwamba sasa ngoma hizi ni marufuku. Najua kabisa kwamba hawa maafisa wa utamaduni wakati mwingine hawaambiwi kwamba hiyo ngoma itakuwa ni mnanda au mchiriku au kigodoro. Wanaomba kibali cha kawaida tu cha sherehe, lakini baadaye zinageuka kuwa ni ngoma ambazo ni haramu. Kwa hiyo sisi tutakapowapata hawa wakicheza ngoma hizi, Tuwakamata na tunasema kwamba ngoma hizi ni marufuku kwa sababu zinaendana sambamba na uhalifu ambao unadhuru maisha na mali za wananchi ambao hawana hatia. Tayari tumeshapata majina 16 ya uhakika, kwa sababu hao vijana nao wana tabia ya kubadilisha majina.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.